Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka nikufundishe juu ya hizi ndoto tatu unapoziota, jua kwamba Mungu anahitaji usipoteze heshima yako na thamani yako. Lazima urudi upya, usikubali kupoteza. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 24 25, amini mstari wa 14 hadi 16, anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, hunena na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa watu hawajali. Na katika ndoto, katika maono, katika usingizi ndipo huyafunua masikio ya mtu na kutia mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, nami nitasema naye kupitia ndoto. Sasa ndoto huwa ndo njia kubwa, asilimia kubwa ya Mungu kuongea na watu. Ukifuatilia vizuri Suleiman kupitia ndoto alipewa hekima, lakini pia ukifuatilia vizuri Ibrahimu, Isaac, Yakobo, wote kupitia ndoto Mungu aliweza kujionesha, aliweza kuwabariki na kuwafanya watu wakuu. Watu wengi sana, hata Yusufu kuonywa kukimbilia Misri, lakini pia baada ya matatizo kuisha kurudi tena Galilaya au kurudi tena Nazareti, ilikuwa pia ni kupitia ndoto. Sasa ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, unapoota umevaa kinguo kichafu. Kuota umevaa kinguo kichafu ni ishara ya kutembea katika maisha ya dhambi, uasi, maumivu, mashambulizi, kukosa baraka, aibu na kukosa utukufu. Lakini ni ishara ya kupoteza fursa, matokeo, ushindi, kurudi nyuma, lakini pia kumdharau au kutoishi maisha yanayompendeza Mungu, lakini pia kupoteza mbaraka wako na kudhalilika, laana na mikosi kuwa inakuandama. Unapokuwa umeota umevaa nguo chafu, nguo ni ishara ya heshima, nguo ni ishara ya ulinzi, nguo ni ishara ya kufunika aibu, nguo ni ishara ya usafi. Kwa ukiota umevaa nguo chafu, ina maana ni aibu, ina maana pia ni ishara kwamba utashambuliwa magonjwa, utapata matatizo, utachukiwa, utakosa kibali, watu watakukataa, ina maana utaishi maisha yasiyoweza kukuletea furaha. Lakini ndoto ya pili, ukiota mavazi au viatu vimechanika. Ukiota umevaa viatu au mavazi yaliyochanika, au una viatu au mavazi yaliyochanika, ni ishara ya aibu, kupoteza mbaraka, vikwazo, mashambulizi, kuchanganyikiwa, kutokuwa msafi, maisha ya dhambi, laana, mikosi, kupoteza ndoa au chumba. Lakini pia ni ishara ya kupoteza malengo na heshima, kupoteza ulinzi na usalama, kupoteza ukuu na nafasi, lakini kupoteza hatima ya maisha yako. Kumbuka viatu huwa ni ishara ya ulinzi, lakini pia ni ishara ya heshima, ni ishara ya kukutengenezea baraka. Lakini pia nguo huwa ni ishara ya baraka, ulinzi na ulinzi wa kimungu na ubora kiroho, lakini na usafi, lakini pia na heshima na kibali. Sasa unapokuwa umekosa hayo au yamechanika, ina maana utapata aibu, ina maana kuna madhara yatakupata, ina maana mashambulizi yatakupata kirahisi, ina maana unakuwa haujalindwa vizuri, haujajistiri. Kwa hiyo ni ishara mbaya kiroho. Lakini tatu ni ukiota nywele zimevurugika, ni chafu, hawazieleweki, haujazichana, zimevurugika, ni ishara ya kuchanganyikiwa, kukosa ufanisi, kukosa ufahamu, kukosa akili, kukosa maarifa fulani au elimu fulani juu ya kitu fulani. Kwa hiyo ni ishara ya upumbavu, tuseme kukosa elimu juu ya kitu au kukosa maarifa. Lakini pia ni ishara kwamba hauna Mungu, ina maana hauzingatii pia, yani elimu ya Mungu ina maana umeipuuza, umeshika elimu ya dunia ambayo mbele ya Mungu elimu ya dunia ni ubatili. Kwa hiyo ni ishara ya kufanya mambo au maamuzi ya kibatili, mawazo mabaya, taarifa mbaya, kuwa na huzuni, kuwa na majuto, kuwa na masikitiko, kufikiri mambo yasiyofaa, kuwazia mambo yasiyofaa, Kuwazia mambo ya kidunia au kuishi maisha machafu ya kuangalia, kufikiri au kuhusika kwenye vikundi na watu ambao unawaleta kwenye maisha yako ambao si sahihi. Ina maana unashirikiana na watu wa si sahihi na unafikiri vitu visivyo sahihi, unawaza vitu visivyo sahihi, vitu ambavyo vinakurudisha nyuma kwenye majanga, kwenye mateso, kwenye maumivu, kwenye majuto. Kwa Mungu anakuwa anahitaji uachilie kitu chochote ambacho kinaweza kiwe si sahihi na si cha kimungu. Ukiweza kujua, ukazingatia na ukachukua hatua, basi Mungu atakusaidia, atakuepusha na mabaya na Mungu atakuwa upande wako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia hilo. Unapokuwa umeota ndoto hizi, chukua hatua. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie. Asante kwanza kwa kunionyesha, lakini pia na kuomba, kwa sababu mimi sina chochote ninachoweza kufanya zaidi yako. Naomba unisaidie, naomba unitetee, damu yako Yesu Kristo unitetee. Kwa hiyo lazima zama kiroho zaidi kwa imani na kanseli kila mipango yote ya adui. Lakini pia kama utaweza ufunge hata siku moja masaa 24 au masaa 12 au siku tatu masaa 12 12, ukiomba kwa kutumia vifungu vya Biblia ambavyo mara nyingi sana kwenye ndoto nyingi huwa naviweka, na Mungu atakusaidia na kuepusha na kila janga lolote ambalo linakuwa linalenga kukuharibia maisha. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.